Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bara mtazamaji wa Mbengo TV, karibu sana. Mimi naitwa K Mziwanda, Instagram page yangu natumia K Mziwanda. Niko na mzee wangu hapa Alwatan, mzee Muhogo Mchungu. Mzee kwanza.
Mimi sio Alwatan, mimi Alhumhum. Alhumhum.
Heshima yako kwanza.
Nailinda.
Interview itakuwa moto sana. Mzee ni moja kati ya mtu ambaye umehudhuria kwenye halfa ya Mheshimiwa Rais ambaye ameonekana kumipa kipaumbele sana wasanii. Hili unalizungumziaje?
Jambo la kushukuru. Jambo la kushukuru sana.
Mwanzo ilionekana kama wasanii mmesahaulika hivi. Unafikiri ni kwa
Hatujawahi kusahaulika. Ndio maana katika mambo mengi sana serikali tupo, hatujawahi kusahaulika. Isipokuwa umakini tu unaongezeka, hatujawahi kusahaulika.
Mzee, kuna watu wanaweza kukufahamu. Mimi nakufahamu tu kama Muhogo Mchungu. Jina lako halisi ni nani?
Naitwa Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila Chiwaula Mtiule Chata Mahali Mdoka.
Hilo ndio jina.
Nirudie. Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila Chiwaula Mtiule Chata Mahali Mdoka.
Sawa, sijashika hata jina moja hapo. Mimi nitakuita tu yule mzee. Mzee Muhogo Mchungu. Sawa, watu wanataka kufahamu pia wewe ni mkazi wa wapi? Yaani mzaliwa wa wapi? Chimbuko lako.
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam na nazeekea Dar es Salaam.
Nyumbani hasa ni wapi?
Kwenye nyumba nakaa au nyumbani kivipi?
Nyumbani ulikozaliwa.
Asili yangu. Asili yangu mimi mtu wa mkoa wa Ruvuma.
Umetokea Ruvuma. Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Naamini wasanii wengi ni lazima wamepita kwenye mikono yako. Mafanikio ya Bongo Movie unavyoyaona sasa hivi, unayachukuliaje ukiwa kama mtu ambaye ulikuwa kaole pale na umewapokea wasanii wengi?
Mafanikio mazuri, tunaenda vizuri. Mimi
Mwanzoni ilionekana kama watu wanazungumza bwana Bongo Movie imekufa alivyokufa Marehemu Kanumba. Watu ambao wana haya maneno wewe unawaambiaje?
nakataa hilo swala kwa sababu zipo sinema nyingi zimefanya vizuri wakati marehemu hayupo. Kwa hiyo mimi hilo swala kwangu nalikataa.
Tunakuona sana sasa hivi upo kwenye tamthilia, umejikita na wewe kwenye tamthilia.
Toka mwanzo ndo kazi yangu. Toka mwanzo mimi niko kwenye tamthilia. Watu wameanza kumjua Muhogo Mchungu kwenye tamthilia.
Kutoka mwanzo
Hujafa hujaumbika. Mimi sijatoka kwenye filamu.
hujatoka kwenye filamu. Kwa hiyo wewe chimbuko lako ni tamthilia. Kwenye tamthilia kuna faida gani hasa?
Kuelimisha jamii.
Yaani faida ya kimaendeleo.
Si ndio tunaelimisha jamii, jambo dogo ili kuelimisha jamii. Na ndio maana si ajabu hata mama akatuita ili tuendelee kuelimisha jamii.
Sawa, kuelimisha. Ndio maana mmeitwa. Sawa, turudi nyuma kidogo. Mimi nataka kufahamu una wake wangapi sasa hivi?
Wawili.
Wangu kapi?
Wawili.
Watoto?
Sina idadi nao, watoto wengi lakini wake wawili.
Watoto wengi. Wewe wajui watoto wako?
Sijui wengi wapo.
Una watoto nje ya ndoa?
Sijaelewa nje ya ndoa maana yake nini. Mimi nachojua kuna watoto wa halali na watoto wasio halali, nachojua mimi.
Yaani ambao sio halali.
Sina.
Kwa hiyo watoto wako ambao pia umewazaa ni halali hujui.
Sijazaa mimi, amezaa mke wangu.
Sawa, ambao umewapata wewe na mke wako, ina maana hujui ni wangapi?
Siwajui, wote halali najua.
Sawa, wangapi? Jumla idadi.
Idadi sijui mama, sikusoma.
Acha bana mambo yako mzee wangu bana. Ina maana watoto wako hujui wangapi?
Wewe hujamuona mtu anakaa nyumbani kwake afu ajui ana shilingi ngapi? Utaki au?
Hilo mistaki bwana.
Basi kataa.
Sawa, kipi ambacho nakitarajia kwenye hii alfa ambayo umekuja kuhudhuria mkiwa kama wasanii?
Allah akijalia mimi naamini tutatoka na jambo zuri hapa penye majaliwa ya Allah.
Tutegemee na wewe utakuja kuingia kwenye muziki? Utaimba?
Mimi? Mie kuimba? Mimi?
Tutegemee siku moja leo utaimba?
Mimi?
Sababu inaonekana sauti unayo ya kuimba.
Hamna msoko na sauti, wote wana sauti.
Ya kuimba.
Sijajua bado, nitafanya utafiti basi. Kama ninayo sauti ya
Ila tutakutegemea siku moja.
sijajua.
Wasanii wa kike wameonekana design fulani kutupiwa lawama sana. Na watu wanasema bwana watu wanaigiza sana maisha, wana fake sana. Ukiwa kama mtu ambaye uko kwenye tasnia kwa muda mrefu, unaliona hili ni sahihi?
Mimi sijaliona kwanza hilo. Sijamuona mtu anayeigiza maisha. Kama nikimuona nitasema.
Instagram page yako unatumia nani?
Naam?
Instagram page yako.
Muhogo Mchungu official.
Huonekani sana na vurugu vurugu za mitandaoni.
Kabisa.
Unafikiri ni kwa nini?
Sionekani tu. Mimi maisha yangu mimi. Maisha yangu mimi siwezi kuwa kwenye mtandao.
Sawa, Mzee Muhogo Mchungu ana nyumba ngapi?
Sijaelewa bado. Hajengi nyumba yeye.
Nyumba za kujenga.
Hajengi nyumba, sio mjenzi mzee Muhogo Mchungu.
Nyumba yani wewe ndio umejenga yani.
Anaitwa mzee wa nyumba nyingi.
Hizo nyumba nyingi. Na watoto wako wafahamu.
Mzee wa nyumba nyingi na watoto wengi.
Sawa, ikitokea Diamond Platnumz anataka collab na wewe, mnaweza kufanya kazi muziki?
Mimi sio mwanamuziki.
Ina maana wewe huna ndoto kabisa za kwako.
Kabisa, mimi sio mwanamuziki.
Na hutaki.
Mimi mwigizaji, sio mwanamuziki.
Na hutaki uwe uimba muziki.
Labda kama akisema tuigize sawa, lakini kama kwa wanamuziki mimi sio mwanamuziki.
Kuigiza unahitaji kufanya nao kazi. Kuigiza.
Kama anataka kuigiza anambie, tutaweza kuigiza.
Watu wamekimbia sana kwenye Bongo Movie, wameelekea sana kwenye tamthilia.
Nani kakwambia maneno hayo?
Hatuoni watu mkifanya kazi za Bongo Movie.
We umeenda kwa wasambazaji.
Mmekimbilia sana kwenye tunaona nimefika.
Umeenda kwa wasambazaji? Usikisie.
Sikisi. Si ndio picha?
Una utafiti?
Si ndio picha inaonekana?
Una utafiti? Kama una utafiti unyamaze.
Si mnafanya vitu ambavyo vinaonekana?
Kama una nikuulize swali, wewe filamu kama ulienda kununua utaiona wapi?
Tamthilia zimeonekana kubeba sana soko. Mimi ndio maana nanuaga filamu.
Umeenda lini dukani?
Lakini hatuoni ule moto wa mwanzo.
Lini umeenda dukani?
Jana nimetoka Kariakoo.
Asubutu, nitakufa makusudi mimi hapa.
Tamthilia unazizungumziaje kwa upande wako?
Sinaendelea.
Zimeonekana zimeteka soko.
Sasa tamthilia na filamu vitu tofauti.
Sawa, nikutoa kwenye soko la tamthilia pamoja na
Ukisema unitoe, yani kama vile unipige.
leo hapa. Sawa, na kukatisha basi huko na kuleta kwenye siku ambayo mmekutana wasanii wote, na hii imetokana na umoja wa mama na kumithamini pia. Kwa upande wako siku kama leo unaichukuliaje?
Nashukuru Mungu, tutakutana naye basi tutajua kitakachotokea.
Neno moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mchakacho ujao haulengwi jiwe.
Mchakato
Mchakacho ujao haulengwi jiwe.
maana yake nini? Sisi watoto wa 90 ngapi 90 ngapi?
Ndio uingie kwenye nani utafute. Nyesi mna mwalimu wenu nyie.
Mwalimu wetu nani?
Mwalimu wenu Google. Ingia kwenye Google mtafute.
Sawa bwana, nilikuwa na mzee wangu hapa, mzee Muhogo Mchungu. Nimeenjoy kufanya interview ya namna hii ambayo imechangamka. So unaweza pia ukashare na sisi, ukasubscribe, ukalike, ukacomment, then ukatufollow Instagram tunatumia Mbengo TV. Mimi ni KMZ1, Instagram page yangu ni KMZ1. Mzee, shukrani bwana.
Asante sana.
Bwana, asante sana.